Tutakutana na Mbosso. Jana tulikuwa na show Dodoma, lakini leo ametia miguu yake hapa Mlimani City.
Mpaka show inaisha ilikuwa ni leo yani.
Karibu sana Cheka Tu.
Asante sana bro, asante.
Najua mara nyingi unaiona kwenye TV, kwa mara ya kwanza umefika hapa. Niambie kile ambacho unakiona. Ulikuwa una feel vipi mpaka kuja hapa?
Cha kwanza wana sanaa ni familia moja. So kuna muda tunatingwa, ila kuna muda tunapopata nafasi ya kujumuika nao lazima tujumuike nao. Tumetoka kwenye kazi kubwa sana. Tumeperform kule, mvua inanyesha kubwa sana Dodoma. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sehemu ambayo tunajua tukienda sasa unaenda ku refresh. Kupata watu ambao wanaweza wakakufurahisha ukatabasamu, wanakupa chakula cha ubongo yani, wanakufanya urefresh, wanakufanya uongeze siku za kuishi. Sio mimi, wataalamu wanasema. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuwasupport wanasanaa wenzangu, lakini pia najua tuna mazuri ya kuwaona hapa leo, ndio maana tupo hapa.
Kuna stage nyingi, nataka tu niambie utofauti wa Cheka Tu ukilinganisha na stage nyingine ambazo tunaziona za comedy.
Ubaya wengine sijaijifuatilia sana, ila Cheka Tu nawajua tangu kitambo, tangu kipindi cha marehemu Martha, so nimewafahamu hivyo. Sasa sitaki kusema eti kuna wengine nawafuatilia sana, ila nawafahamu Cheka Tu tangu zamani. Yeah.
Kidogo nikumbushe kuhusiana na show yako, ulifanya show kukiwa na mvua, mashabiki wengi, watu wa kuondoka kabisa. Nataka tu uwaambie chochote wana Dodoma kwa love ambao walikuonyesha.
Uzuri mimi kipindi na perform mvua ilikata. Kwa hiyo ilikuwa ni poa sana, ila kwa upendo walioonyesha kwa wenzangu na kwetu pia na kwa Wasafi nzima tuliokuwepo pale hadi na wasanii ambao sio Wasafi, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. So tunashukuru sana watu wetu wa Dodoma, na saizi tushafika Dar es Salaam, tuko salama kama wanavyotuona, tunaingia Cheka Tu kucheka.
Cha mwisho Arusha uliperform na Mwingereza na ametangulia mbele yake.
Kipi tena? Yeah, sure.
Kama msanii una kila sababu na una jambo la kuzungumza kwa Watanzania. Cha kuzungumza kuhusiana na Mwingereza.
Alikuwa ni mzee wetu, mzazi wetu, mlezi. Ilifikia tu hadi kuna muda tunamdekea kama baba yetu. Bwana, kweli tumekosea, tusamee hivyo, naelewa zile. Na ukiachilia hivyo, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kusema ka perform na msanii wa mwisho, basi inakuwa ni Mbosso kipindi tuko Arusha. Kiukweli ni moja ya pigo kwa upande wetu sisi watu ambao tupo kwenye tasnia hii ya sanaa. Hatuna nguvu ya kumrudisha, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Inshallah kama kuna maisha mengine baada ya dunia pengine tutakutana naye.
Mliongea nini baada ya wewe kushuka kwenye stage? Kwa sababu alikuja aka show love, mkacheza pamoja. Nataka tujue angalau mawili matatu ambayo alikuachia na
Nakumbuka moja ya kitu kikubwa ambacho nilikigundua niliposhuka pale chini kuongea naye, kwa alikuwa mshabiki mkubwa sana wa Yamoto Band. Kwa hiyo nilivyokuja sasa hivi kipindi na perform zile nyimbo za Moto ndio nilimkumbusha, kumbe na ulikuwepo kipindi kile. Sasa hivi nakuona mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri natakiwa kama Yamoto Band tufanye kitu kwa ajili ya mzee wetu.
chochote cha kuambia Watanzania kuhusiana na fall na chochote kile ambacho at least share nao kuhusiana na 2021.
Tumeanza mwaka mpya, hatukupata nafasi ya kukutana, ila kupitia media hizi ndio tunakutana. Mwenyezi Mungu awabariki sana na watakia heri ya mwaka mpya. Mwaka 2020 pengine ulikuwa kidogo na changamoto, ila trust me 2021 ni mwaka wa mafanikio. Ongeza bidii, muombe sana Mwenyezi Mungu, tunafanikiwa wote kwa pamoja.
Mbosso Khan Mwindi wa Kusini.
Swali.
Bwana poa, mambo vipi?
Poa poa poa.
Bwana umependeza sana mwanangu.
Asante sana bro.
Hii imekuwa ni kawaida kwako sasa.
Ndio maisha yetu haya mwanangu.
Bwana, show imekuwa nzuri sana kwa upande wako hapa Dodoma. Vipi mapokezi kwa upande wako umeonaje watu hapa Dodoma?
Dodoma kila mtu alikuwa anapofia, mvua zimenyesha, watu wameogopa ogopa kidogo, wengine hawajakuja, wengine wamekuja. Lakini tunashukuru. Unajua paka watu kuja kwenye mvua inanyesha ni mapenzi makubwa sana. Ukiangalia nje unaona mvua inanyesha, ni mapenzi makubwa. So tunashukuru Dodoma ametupokea vizuri, show zimeenda vizuri. Mwenyewe unaona.
Mbosso ni moja kati ya msanii ambaye ameufunga mwaka 2020 vizuri sana kwa ngoma kali ambazo zimetembea sana. Eh bwana, kitu gani ambacho unahisi utakimisi sana mwaka 2020 ambacho kitu gani ambacho unahisi utakimisi sana mwaka 2020 ambacho haujakifanikisha?
Kwa kweli mipango ilikuwa mingi haijakamilika, ila ulikuwa ni mwaka wa somo kubwa sana kwetu sisi vijana, kiimani, kimaisha. Ulikuwa mwaka mgumu, lakini ulikuwa na mafunzo makubwa. Corona ilitufunza vitu vingi sana. Jua mtu ukimgusia mwaka 2020 anaenda moja kwa moja kwenye corona. So sitaki kusema mwaka mbaya, ila ni mwaka ambao umenifunza na nimeyapokea mafunzo, nataka niyafanyie kazi mwaka 2021.
2021 sasa ndio hii tunaingia. Tutegemee kitu gani kwa Mbosso?
Mwaka 2021 mapema tu nitakuwa na albamu yangu Panapo Uhai.
Itakuwa nzuri sana, najitahidi iwe nzuri sana ili kila mtu aipende. So mwaka 2021 watu wanaenda kusikia albamu ya kwanza ya Mbosso.
Humu ndani tusikie mabengi aina tofauti tofauti, tusikie ngoma za staili tofauti tofauti, ama
Na nyimbo nyingi za tofauti ambazo hujafikiria mimi kama nitaimba.
ile collab yetu na Platnumz vipi?
Tutazungumza.
Bro, sikiliza.
Awe.
Unajua kuna kitu kimoja nazungumzia sasa, tumeona nyimbo ya Lavalava na Platnumz, Baba Levo, lakini Mbosso hatujaona ngoma na
Yeah. Wakati nyimbo zipo tayari. Kwa nafikiri hata kwenye albamu yangu utasikia ngoma na Diamond na RayVanny, Lavalava, Zuchu. Almost watu wote.
Mimi bwana mtu ambaye nilikuhoji kuhusu swala lako wewe na Makabila mzee. Hili swala mbona nasili kama naenda kuwa deep sana, na Makabila amefanya nini?
Makabila mimi rafiki yangu mkubwa sana. Yeye anapenda sana mapenzi. Sitaki kumgusia sana. Ni mzaifu mnasema kwenye mapenzi. Anaweza kaingia kwenye mahusiano leo, lakini sasa hivi baada ya nusu saa kila mtu akajua kama yupo kwenye mahusiano. Mimi nina chati zake. Sitaki tena azungumzie chochote kwenye interview, kwa sababu nitaposti chati zake anazoniomba ushauri kila siku wa mapenzi.
Kitu gani sasa huwa anakuambia sana Makabila?
Mimi namwambiaga tu kuwa mstahimilivu, sio mwepesi wa kuwa na hasira. Ila sasa hivi nimechoka kwa sababu yeye mwenyewe ni mwehu. Yeye akizama anazama faster alafu anaachwa faster.
Nimeona comment yako katika posti ambayo ameposti juzi.
Pale tulikuwa tumetoka kujadiliana. Shemeji tusimposti kwanza kipindi hichi. Sijamaliza, tumetoka kujadiliana saluni. Kafika kwake kamposti. Nikamwambia sasa hapo baadaye watu wakimpitia kama kipanga unakuja kulialia, usilielie.
Lakini mwenzio anaonekana kama anakuponda sana, anakuambia una mapenzi ya Kikurya. Yaani wewe unalialia nje.
Ukiondoa upande wa kuimba singeli, Dulla Makabila ni comedy. Kwa hiyo sometimes akiwa anachekesha watu hivi mvumilieni.
Kwa hiyo alikuwa anachekesha tu.
Anachekesha watu. Tuendelee ama tusiendelee? Mna enjoy wanangu, wa enjoy? Shosho. Wanangu shosho. Tunaendelea si ndio? Bega. Tufanye wazi wazi watu wote. Na makopa kopa. Baby, wanakosa kazi wapandishe miti. Dodoma sijawasikia. Nenda waambie vibelumbelu sio. Tushasoma dua kusitirika. Nenda waambie Mbosso beberu si nyongo. Wanajisumbua kukunja ndita. Sema stili waya ananisugua. Hanaga mbaya la zizi. Tena fundi mwaya kazi anaijua. Haijawahi kukwaya yani kingi. Mkoroge sumu munywe. Yatawatoka mapunye. Tena wavimbe na wanune. Itafune imumunye. Okay, na Dodoma mkiwashika kiuno, mkiwa chomo chomo na tukiwa kumbatia, penzi letu.